Kwa namna moja ama nyingine, mimi naamini inaenda kuongeza idadi ya wanafunzi pale shuleni. Cha kwanza nimeona mwitikio wa wazazi kwenye lile group letu la WhatsApp, namna wazazi wanavyozungumzia lile swala baada ya mkuu kuposti hapa na kuelezea kwamba tuna hiyo michezo ya watoto, wazazi wengi wana mwitikio mzuri. Kwa mimi naamini ile kwa namna moja ama nyingine ile inaenda kutuongezea idadi ya watoto.
Wazazi wametakiwa kuwa na kawaida ya kuwapongeza walimu kwa chochote watakachojaliwa ili kuwapa motisha kusomesha kwa uadilifu na kuongeza ufaulu kwa watoto wao. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Mafia Mohamed Hussein wakati akiwa katika hafla fupi ya kuwapongeza walimu wa skuli ya awali na msingi Nusra iliyoandaliwa na taasisi ya Islamic Foundation kwa lengo la kutoa zawadi juu ya ufaulu wa wanafunzi, hafla ambayo inafanyika kila mwaka.
Na ni vizuri sana hili jambo likawa linafanywa na wazazi kuweza kuwapongeza walimu. Kwa hiyo wazazi, toe wito kuweza kuratibu jambo hili, kuweza kuwapongeza walimu kwa chochote kile ambacho watakachojaliwa.
Akisoma taarifa fupi kwa mgeni rasmi, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Sadala Bello ameeleza licha ya changamoto wanazokumbana nazo katika utoaji elimu, lakini bado wanaendelea kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho ukilinganisha na wengine.
Kwa upande wa taaluma kiujumla, hali ya wanafunzi iko vizuri. Tunasema iko vizuri tukijaribu kulinganisha na maeneo mengine kwamba bado hatuko nyuma.
Miongoni mwa walimu waliopata zawadi hizo wameishukuru taasisi kwa kuwapa motisha ya kufanya kazi kwa bidii.
Kwa kweli tunashukuru Islamic Foundation pamoja na mkurugenzi wetu wa shule kwa kuweza kutuandalia hafla hii, kwa kuweza pia kutufariji walimu. Nashukuru pia, ila naomba tu mkurugenzi aweze kuongeza zawadi tuweze kupata sote ili tuweze kushirikiana kwa pamoja.
Hiyo mwendelezo kuanzia leo na kuendelea kwa kuwapatia baadhi ya walimu na wafanyakazi wengine zawadi mbalimbali. Kwa hiyo ni motisha tosha kwa wafanyakazi wote wa Nusra.
Leo tumefanyiwa sherehe wafanyakazi wote wa shule ya awali na msingi Nusra. Tumefurahi, tumepata zawadi, tunashukuru kwa uongozi kwa kutuandalia tukio hili.
Abdul Karim Ismail ni katibu wa wanafunzi, yeye alikuwa na haya.
This year we are planning to score A and to be top 10 of Tanzania. What can we do in order to be top 10 of Tanzania? We have to have good cooperation with our government leaders and teachers. As our teachers have good cooperation with us, so we need cooperation and support to our government leaders.
Katika hafla hiyo pia wamezindua bembea za watoto ambazo zitatumika kwa wanafunzi wa skuli hiyo pamoja na kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Mafia. Kutoka Kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.